Kijana yenyu Kimbikimbi, tuko ndani ya Mutembei TV. Kitu ya kwanza, jana niliona pale KICC kitu yenye kunifurahisha sana. Imefika wakati watu wa ODM wanaabudu serikali ya UDA. Na imefika wakati wezi tofautisha kitu mzuri na kitu mbaya. Wanapaka serikali ya UDA na mafuta, wanaisifia. Wamesahau hii serikali ndio ilikuwa inaua watoto wao. Wamesahau hii serikali ndio ilikuwa inataka kuua mpaka baba. Yenye hata kifo ya baba mpaka saa hii huenda imetoka kwa mkono ya hii serikali. Unapata watu wa ODM, watu wazima wanaipaka mafuta. Why? Kwa nini tunatengeneza kitu yenye imeshabomoka? Osekethore gima wuore, tunatengeneza nini? Jaluo wenzangu, Ruto ana haja na sisi, ni sisi tunajipeleka kwa Ruto. Hii nawaambia fact, tupende tusipende, ni ukweli. Tunaenda kwa Ruto sababu tunaona ni kama tuna option. Kwa nini Wakisii huwa wanasimamisha presidential candidate? Waluhya wako na kingpin saba mpaka sasa tunaongea wako na saba. Wakisii wako na tatu mpaka sasa tunaongea Wakisii wako na wanne. Wajaluo sisi naye tukisikia mtu anasimama kingpin tunampiga. Unapigwa mpaka na mtu wa Suba. Jasuba Abagusi, Jakuria Abakuria, Mukisii Abagusi yawa Abasubagene. Kwani sisi the true blood of Luo, when will we raise our leader? The true blood, real Jaluo hajawahi ongoza kwa Wajaluo hata siku moja. Kwa nini Jaluo akijaribu kutoka tu hivi, wakina Raymond Omollo wakitoka wanapigwa kiatu, wakina Gladys Wanga wanapigwa kichwa, wakina Babu Owino wakitoka wanapigwa kichwa. Mnataka nani na mnataka nini? What is a future you want for us? Huh? Ninaona watu KICC, Oburu anaandikiwa speech. Imagine anaandikiwa speech na hata kama ameandikiwa anatoka out of line. Ruto, you are my friend and you are a good person. We want compensation ya Wajaluo wenye waliuawa during post-election violence. We cannot sit somewhere eating with you, but yet you have our children's blood on your hand. Ule mama mwenye mtoto wake aliuawa Kisumu, utamwambia nini? We, mimi sitapiga kura. Kama kura yangu inaniumiza, inaniua, heri ikae. I will stand with Kenyans. I will stand for justice for this country. Hata kama sitakifika kiwango yenye nafaa, but I will stand on my rights of the wicked, watu wanyonge. Kuna watu wanyonge hawezi ongea, kuna watu walemavu hawezi ongea, kuna watu hawana nguvu hawezi ongea, kuna watu wanalala njaa saa hii mpaka saa hii. Breadwinner wao walishutiwa kwa barabara. Na watu ODM, Oburu Odinga, Gladys Wanga, Edwin Sifuna, kina Babu, kama tunakula na hii serikali saa hii, tulikuwa tunaenda maandamano kwa nini? What was the meaning of demonstration? Gen Z, kama tunaweza kaa chini kwa meza saa hii, tunapaka hii serikali na mafuta. Watoto wetu wakina Rex waliuawa kwa nini kwa barabara? It is high time Wakenya tuamke. Sio mchezo, tunaumia. Na inafika mahali umeishi na threat mpaka umezoea threat. We cannot be threatened. This is our country and we must stand for it. We must fight for our rights because hata wakiniua leo, wakinishika leo, si hata Ruto alishikwa alipelekwa Hague. Wakiniua leo, Museveni si alikufa, Kenyatta si alikufa na aliua watu, Moi si alikuwa murderer, si aliua watu, Biwott alikuwa super murderer, si aliua watu. Ako wapi? Kibaki ako wapi? Mwenye alifanya watoto wetu wauawe 207. And he died a miserable, they died a miserable death.
Kama mnaua watu, angalia Adolf Hitler. Adolf Hitler aliua watu mpaka ikafika mahali amechoka. Hii ni wakati wa Wakenya, wakati wa kubadilisha uongozi wa hii nchi. Na Mkenya yeyote mwenye unanitazama saa hii, uongozi mzuri inaanza kwako. Avoid corruption. Don't be coward. Stand like a man. Fight for your country. Fight for the generation to come. William Ruto ataenda, hiyo regime itaenda, na watoto wetu, hata watoto wa kina Ruto watabaki na regime gani? Tafadhali William Ruto, people are dying. Stop killing us. Hata kama hautauawa na bunduki, utauawa na njaa. Hata kama sio njaa, economy itakuua. Hata kama sio economy, depression na pressure, mental torture will kill you and finish you. It's your time. So mimi jambo langu kubwa, Wakenya tushikane, kabila yetu kuwe Kenya. Hakuna mambo ya one term, two term. Tunataka uongozi nzuri. Kama William Ruto atatupatia uongozi nzuri, Mungu atatupatia kiongozi. That is it. Yes.
Okay, tumeona jana mambo ni mengi tu.